Jina anaitwa Estomi Ndese. Nilikuwa naishi hapa na huyu kijana kwa sababu kafukuzwa na mke kule kwake, akawa hapa, nikawa namhudumia akiwa mgonjwa kumtibu. Nilipoendelea kumtibu, kaendelea kutibiwa tibiwa hapa. Ile siku ya mwisho akawa amelala hapa nyumbani, akaamka usiku akaniamsha, akasema najisikia sikia vibaya kidogo, nataka nitembee tembee kidogo. Nikamwambia usitembee, maana yake saa hizi ni usiku, haifai mtu kutembea usiku, si mzuri. Nafikiri akaniambia ngoja nikapumzike basi. Akaondoka na mimi nikaondoka zangu kwenda kupumzika. Asubuhi mimi naamka nikifikiri ameenda kulala sehemu anayelala, nashtukia watu wanapiga makelele kulia. Ndipo na mimi nikakimbia nikiulizia kwamba kumetokea nini. Nilipoondoka kuulizia kwa wale wanaelia, nikaambiwa kijana amefariki. Nikasema mbona alikuwa huko nyumbani? Tukakimbia kufika pale karibu ya eneo la tukio, mimi nikaogopa kwenda kwa sababu yule binti siko naye vizuri. Baadhi ya watu wakaja, mwenyekiti wa mtaa ndio akashauri kwamba twendeni tukaangalie. Tukaenda tukamkuta kwa kweli mtu kashafariki. Pale pale tukasema tutafanyaje sasa tupate msaada ili aweze kwenda kuhifadhiwa. Tulimkuta yuko amelazwa kitandani. Alazwa kitandani, kafunikizwa mablanketi mawili mapya. Na alikuwa hapewi nguo ya kujifunika kipindi akiwa hai. Lakini siku hiyo tumemkuta amefunikizwa mablanketi mawili mazuri. Askari mpelelezi alipomuuliza kwa nini huyu mtu anaishija hapa, akauliza, akasema huyu mtu anaishi mwenyewe hapa, na wewe? Mimi naishi kwenye chumba changu. Na hao watoto ni wa nani? Akasema ni watoto wake. Wanalala wapi? Wanalala hapa. Hapa chumbani kwako unalala na watu wakubwa hivi? Akasema ndio. Yule mpelelezi akamwambia sasa unalalaje na watu wakubwa hivi? Na huyu mtu amekuja kujaje mpaka hapa? Akasema amekuja akachukua maji, akaoga, akakaa hapa, tukamshtukia amekufa. Akaambiwa mbona asio amekaa, mbona amelala? Ameingia ingiaje huku kitandani mpaka amelala? Hapo sasa ndio akakosa jibu la kueleza tena pale. Akaambiwa askari ampeleke kule kwenye gari. Hatukujua, maana yake sisi kwa mazingira ile hatujakuta kitendo chochote pale, lakini kilichotupa wasiwasi ni ile kumkuta mtu hajakaa, amelazwa kitandani na amefunikizwa mashuka yote mawili mazuri mapya. Hiyo ndio ikatupa wasiwasi kwamba huyu mtu amekujaje na akapewa haya mashuka yote mapya mazuri ya kujifunika. Hawajahojiwa watoto, ni yule mama tu alipohojiwa, yule mama alipotoa maelezo haijawatosheleza watu, kwa sababu alikuwa anachangia na wale watoto kumpiga yule bwana. Siku akija tu amelewa, anapigwa, anakamatwa miguu na watoto, mama anamtwanga na mbao kifuani. Maana yule mwanamke alipokuja hapa, nilipomuona tu kwamba ni mtu ambaye haelekei kwa sio mtu wa kuishi naye, sijatafuta ukoo wake wala mtu yoyote wa kwao, kwa sababu nilipomuona sio mtu. Kisheria ya kwetu mwanamke anachumbiwa, inalipwa mahari. Kama mwanamke unamuona hafai, utaendaje kulipa mahari kwa mtu ambaye unaona ni mtu ambaye ni hatari? Utamchukua hatari nyumbani? Simfahamu ndugu yake wala mama yake wala nani, simfahamu hata kabila lake. Juzi ndio nimekuja kuelewa kabila lake. Ona ndugu yake toka siku yoyote, hata akitoa matukio yoyote, hakuna aliyekuja kusema huyu ni ndugu yetu. Maisha yao hayajakuwa mazuri kwa sababu huyu kijana siku kama hana hela ni mtu wa kupigwa. Akionekana hata dukani amekaa na amekunywa soda, anaenda pale anawashwa kofi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni wa wasiwasi kila saa, akimuona pale ana wasiwasi.
Majina naitwa Abdalla Shabani, ni mkazi wa hapa Sombetini. Tumeshtushwa sana na hili tukio, maana huyu alifariki ni jirani yetu, ila chanzo mpaka kufikia kifo chake kwa kweli hatufahamu, kwa sababu ni muda mrefu tokea alikuwa anaumwa, lakini baada ya juzi hapa akawa amezidiwa, Akapelekwa hospitali na babake. Alikuwepo nyumbani kwao mishale ya kuanzia usiku mpaka kufikia asubuhi ndo tukasikia tayari mtu amefariki.
Ya muda mfupi tena ikatokea ugomvi ambao ulimfikia mauti, maanake ilikuwa ni muda mrefu. Wakagombana tena, akaja hapa akawa na uguzwa hapa na wazazi. Baada ya muda mfupi usiku wa kwenye saa 8 mzee akanipigia simu kwamba nimtumie namba ya mzee mmoja anaitwa Mzee Rajabu Mohamed Laiza. Alikuwa anataka apate usafiri wa kumpeleka hospitali. Baadaye ile mzee akupokea simu usiku, nikawa nimekuja hapa, tukamfuata, tukamuomba akatoa gari, tukaja akapelekwa hospitali. Lakini kutokana na hicho kipigo na maumivu alionayo, ugonjwa haraka haraka ulionekana kwa siku, kwa sababu ilishapita muda. Ugonjwa ulionekana ni pamoja na pneumonia. Akawa amerudi hapa nyumbani akaendelea kutumia sindano za masaa, kwa sababu siku hiyo alidundwa sindano 3. Akaambiwa zingine atadundwa mchana na alidundwa nyingine jioni. Wakati huo alipopata nafuu hiyo saa 9 za usiku ndio akatorokea kwake. Alipotorokea kwake hiyo saa 9 ndio asubuhi saa 12 tunasikia mayowe mtu amefariki. Sasa kupitia hiyo tukaashumu kabisa kwamba kama mtu mchana kutwa alikuwa mzima na ametoka hapo hiyo saa 9 usiku ameenda mpaka kwake akiwa mzima. Na kwa madai ya yule mama anasema alipofika pale aliomba na maji ya kuoga na akaoga. Na bado alimtengenezea uji. Na wakati huo huyu mama anahojiwa na polisi anasema huyu bwana analala na nani hapa? Anasema analala peke yake. Tukajiuliza huyu mtu kwanza aliingiaje hapa ndani na walijuaje na njaa na walimpaje maji ya kuoga na ilikuwa kwaje mpaka afunikwe vizuri mtu aliyekuja peke yake usiku. Sasa hayo mambo yakatupa utata mpaka hatima yake kufikia kutafuta vyombo vya dola ili iweze kutusaidia kwa swala hilo. Na hapo mwenyekiti wetu wa mtaa akapiga simu, ndio polisi wakaja pale, ndio utaratibu wa kipolisi ukaanzia hapo.
Mwananchi namfahamu, ni fundi wa ujenzi. Taarifa nilizopata baada ya tukio hilo ni kwamba mara nyingi amekuwa akiwa na ugomvi na mke wake, amekuwa akipigwa mara nyingi na mke wake, na familia inapochukua aidha hatua, basi mama bwana huyu alikuwa anampenda sana mke wake, anamwambia msameheni, mimi nimeshamsamehe, ni mke wangu. Kwa hiyo matokeo akawa yanaendelea hivyo, lakini mara kwa mara imekuwa ikitokea akipigwa, anapigwa. Sasa kipigo kile kimepelekea kuwa na maumivu makali, muda mwingi amekuwa akilalamika anaumwa kifua, na mpaka mauti inamkuta siku mbili kabla. Familia ilikuwa inahangaika kwenda kumtibu, na alikuwa muda mwingi anapata matibabu akiwa anakaa kwa baba yake. Nimelijua baada ya tukio kujua kutokea, ndio nimejua kwamba amekuwa akipigwa. Lakini hata hivyo, kwa mara ya mwisho wiki mbili zilizopita, huyu bwana alikuja na baadhi ya familia wakisema kwamba yeye bwana, mimi mke wangu ananipiga mara kwa mara, ameniumiza kichwa, nani, kifua kinauma, mbavu zinauma. Tukamwambia akachukue PF3 kwa ajili ya matibabu, na kama anataka kufungua kesi amfungulie kesi. Lakini hilo tulivyofikia hatua hiyo akasema hapana, kama ni swala la polisi kukamata mke wangu hapana, mimi nitajitibu ninavyojua. Hivi ndivyo ilivyokuwa, na akawa ameondoka. Kwa hiyo sikuwa nimejua nini kiliendelea, lakini baadaye niliendelea kukutana naye mtaani, akaniambia bwana, mimi swala la mapolisi sitaki, ila nimemwagiza mtoto wangu yuko chuo Singida, anakuja, tutakaa tutayamaliza. Na kwa mara ya mwisho sasa nimekuja kujua sasa amefariki dunia baada ya kupigiwa simu kufika eneo la tukio. Alikuja nyumbani kwangu, hakufika ofisini, lakini kwa kuwa mwenyekiti mahali alipo popote ni ofisi, niseme alikuja kwangu akanieleza hili, tukamshauri namna ya kufanya. Maana mtu kama amesema na maumivu kwa sababu amepigwa, maana yake anatakiwa achukue PF3 ili akatibiwe. Lakini nafikiri ya kufanya hivyo aliamua kujitibu bila kupitia kuchukua PF3, aliamua kwenda hospitali kufanya matibabu. Hiyo amekuwa na mashaka hususan pale ilipokuwa saa 9 usiku aliaga toka kwenye familia ya wazazi wake mahali alipokuwa akipatiwa matibabu, akaenda nyumbani kwake. Majira ya saa 9:30 inasadikika kwamba aliingia bafuni kuoga, kabadilisha nguo, kaingia kulala. Na alivaa suruali kwa maelezo ya mke wake, akavaa t-shirt akaingia kulala. Lakini hiyo saa 9:30 majira ya saa 10, lakini saa 12 taarifa ikatolewa kwamba amefariki dunia. Sasa hapo ndio amekuwa na mashaka.
Kama mtu ameweza kutembea mwenyewe, amefika nyumbani kwake na ameingia bafuni, ameoga, amelala, na kwenye saa 12 amefariki, alafu hakuna dalili zinazoonyesha kwamba aidha amehitaji msaada wa ziada, na wamekuta amefariki amefunikwa shuka takriban mbili smart kabisa, lakini sasa amekufa saa ngapi? Ndio watu wakawa na mashaka kwamba huenda labda kwa kuwa wamekuwa mke na mume hawako vizuri, kwa maana kwamba kungekuwa na ugomvi hapa na pale, labda wakahisi kwa kuwa baada anaumwa huenda labda amehusika, labda aidha wamegombana tena au la. Kwa hiyo imekuwa ni utata ambao umefanya washindwe kumpa maelezo yaliyotosheleza, yaani maelezo yao hawakujitosheleza. Na zaidi ni pale hasa walipoulizwa kwamba hebu tuambie, iwapo hali ilibadilika, kwa nini hujajuza majirani? Na hapo mlipo kuna majirani walio wengi ambao wamewazunguka. Lakini kingine ambacho kimeshtua watu ni baada ya kuona kwamba yeye wao wamejaliwa kupata watoto wawili. Wao wamejaliwa kupata watoto wawili wa kiume. Mmoja na umri wa miaka 19 yuko chuo Singida, na mwingine yuko kidato cha kwanza anasoma Sombetini sekondari. Anakadiriwa huyo wa pili anaweza kawa na miaka 14 au 15. Inakuwaje yeye mama analala na watoto wa kiume wakubwa, halafu inakuwaje baba analala peke yake?